Habari mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, na moja kwa moja nikukaribishe tukaangalie kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya nchini Tanzania. Na mkononi mwangu nina magazeti ya michezo, siasa, burudani pamoja na habari za kijamii, na twende tukaangalie gazeti moja baada ya jingine. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Sport Extra. Sport Extra, habari kubwa inasema kuwa Yanga msheli kimeeleweka, hatua kambini fasta, Nabi Kaze watikisa vichwa, winga matata naye ndani ya nyumba. Huyu ni golikipa wa zamani wa Mtibwa Sugar ambaye hivi sasa anakipiga katika Dar es Salaam Young Africans, kwani wamemsajili hapo jana. Na mechi ya mwisho ya golikipa huyu ilikuwa ni ile ya Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union pale Mkwakwani. Na habari nyingine na inasema kuwa Hitimana ataja sababu za kuondoka Simba Sports Club. Huyu Hitimana alikuwa kocha msaidizi wa pale Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema kuwa Simba kwa kundi hili nusu fainali ile, akati habari picha ikimuonesha kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco. Na habari nyingine katika gazeti la Sport Extra inasema kuwa GSM wafanya kufuru kwa mastaa Yanga. Sure Boy amuondoa Mukoko Yanga Sports Club. Na ikumbuke kuwa Sure Boy wamemsajili hivi karibuni kwenye dirisha dogo akitokea pale Azam Football Club. Na gazeti jingine ni Uhuru. Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Simba kutumia uzoefu kwa Azam FC. Hii ni mechi ambayo inatarajiwa kucheza Jumamosi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Simba Sports Club inamkaribisha Azam FC katika dimba la Mkapa. Na habari nyingine inasema kuwa Yanga Sports Club yapania zawadi mwaka mpya. Na gazeti jingine la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa gavana BOT ashangaa wanaopinga mikopo. Na habari nyingine inasema kuwa Majaliwa ahimiza elimu kwa mtoto. Gazeti jingine ni Habari Leo ukurasa wa michezo unasema kuwa Yanga msheri mambo safi, Chama kundi D gumu, Azam FC yapata kipigo. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa wachumi waunga mkono nchi kukopa. Na habari nyingine inasema kuwa Majaliwa watoto kwenda shule ni lazima. Na gazeti jingine la Majira ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Diarra awapa Yanga wakati mgumu. Na habari nyingine inasema kuwa kuiona Simba Azam FC ni 5,000. Hivi ni viingilio vya mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa moto katiba mpya wazidi kukolezwa. Na Askofu Mwenisongole aagwa kuzikwa Songwe. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Pablo achambua kundi la Simba kafu. Na gazeti la Nipashe linasema kuwa fisi wawa tishio kwa wanafunzi. Mke afurahia mume wake kufungwa maisha gerezani. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Waziri Junior kuwavaa Yanga kesho. Ibenge aiogopa Simba Sports Club kwa Mkapa kombe la shirikisho. Mtibwa Sugar yakataa na msheri wao. Mtibwa Sugar yakataa na msheri wao. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa gavana, tunakopa kwa ajili ya miradi sio kula. Mataifa makubwa ndiyo yanayoongoza kwa kukopa. Gazeti jingine ni Mwanaspoti. Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa tulieni tunatoboa, akati habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na kocha Pablo Franco. Unaambiwa kuwa mabosi Simba wa hapa walitaja chama la Kisinda.
Mabosi Simba wa apa walitaja Chama la Kisinda. Na habari nyingine inasema kuwa huyu Mayele anatisha nyie, wakati habari picha ikimuonesha Fiston Kalala Mayele. Na gazeti jingine la Mwananchi linasema kuwa gavana alikoleza sakata la mikopo. Unaambiwa TARURA ya baini mchezo ada za maegesho. Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado hujawa familia ya chaneli hii, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, maandishi mekundu hapo chini, na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na pia usisahau kunifollow katika kurasa za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook natumia kama Wala TZ, na kule Instagram natumia Wala TZ 28, na pale Twitter natumia Wala TZ 28. Ukinifuata katika kurasa hizo utaendelea kupata update zote za habari za michezo na burudani. Niseme asante na nikutakie siku.